Na kule Instagram ni TBC Online, lakini pia YouTube ambako unatupata moja kwa moja, anwani ni hiyo hiyo TBC Online. Mimi ni Esero Mafuru, nashikiana mkalimani wa lugha ya alama Jane Marumbo. Na sasa tuanze kuyafunua yaliyomo katika Arivio usiku wa leo, tukianza na sehemu yetu ya kwanza, dakika zetu 60 za awali. Rais Samia Suluhu Hassan ameelekeza kupunguzwa kwa tozo zinazotozwa na taasisi mbalimbali katika bidhaa za mafuta hapa nchini zenye thamani ya shilingi bilioni 102 kwa mwaka kwa lengo la kupunguza bei za mafuta ili kuwapa unafuu wananchi. Rais Samia ametoa maagizo hayo leo wakati akipokea taarifa kutoka kwa Waziri wa Nishati Januari Makamba kuhusu utekelezaji wa maagizo aliyotoa kwa wizara hiyo kupitia mwenendo wa biashara ya mafuta na bei zake hapa nchini. Utekelezaji wa maagizo hayo umeenda sambamba na marekebisho ya kanuni mbalimbali zinazohusiana na tozo ambayo yatachapishwa katika gazeti la serikali. Miongoni mwa taasisi zilizopewa maelekezo ya kupunguza tozo hizo ni Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji kuhusu tozo ya udhibiti, Mamlaka ya Bandari kuhusu tozo ya miundombinu na Mamlaka ya Mapato Tanzania kuhusu tozo ya kuchakata taarifa. Zingine ni Shirika la Viwango Tanzania kuhusu tozo ya kupima ubora mafuta kwenye meli na gharama ya uwekaji wa vinasaba kwenye mafuta, Wakala wa Vipimo Tanzania pamoja na Mamlaka ya Serikali za Mitaa kuhusu ushuru wa huduma kwenye halmashauri 4 zenye maghala ya kupokea mafuta kwa ujumla. Aidha, Rais Samia ameagiza ufanyike mchakato wa haraka wa kupeleka marekebisho ya sheria bungeni endapo zipo sheria nyingine zinazohitaji marekebisho ya haraka katika kukabiliana na kupanda kwa bei za mafuta hapa nchini ili kumlinda Mtanzania na gharama za maisha zinazotokana na kupanda kwa bei za mafuta. Tuelekee sasa mkoani Simiyu, tutazame maajabu ya ndege karani, yani secretary bird, kuwa kivutio kikubwa cha watalii. Ndege huyu ana uwezo wa kutaga mayai matatu kwa siku. Ungana na mwanarivio wetu kutoka Busega mkoani Simiyu.
Ndege karani anapatikana katika pori la akiba la Kijereshi wilaya ya Busega mkoani Simiyu na mapori yote tengefu ya hifadhi za wanyama pori nchini. Pori la akiba la Kijereshi kutoka mji wa Lamadi umbali wake ni kilomita 5 kufika katika eneo hilo. Kwa nini ndege huyo anaitwa ndege karani? Anna Mshanga ni mhifadhi pori la akiba la Kijereshi.
Ni ndege ambaye ana sifa ya kipekee. Ni ndege ambaye ameitwa jina karani kutokana na sifa yake ya kuwa na manyoya ambayo yako katika nyuma ya kichwa yakiwa yamechongoka, na baadhi ya sehemu katika mbawa zake ni manyoya ambayo yamechongoka kama vile kalamu, hivyo akapendezewa kuitwa jina karani. Ndege huyu kwa sifa zake alivyo, akiruka utamuona kama ule mkia umechongoka kama kalamu, na anaporuka yale mabawa miguu yake inanyoka nyuma, na utaona zile rangi zake mbili zikiwa zinapendeza na ile kalamu ikiwa inaonekana. Kwa hiyo unapomuona ndege karani akiruka utamfurahia.
Ndege karani ni kivutio kikubwa kwa watalii kutokana na uzuri wake na miondoko yake. Ndege karani huhamahama na anapatikana katika eneo la Afrika Mashariki, katika nchi ya Uganda na baadhi ya nchi za Afrika kama Afrika Kusini na Sudani. Maisha ya ndege karani yakoje?
Wanaweza wakaishi tu makundi ya ndege wawili ambao ni dume na jike. Ndege huyu pia wanaweza wakaishi kwa familia kwa mara chache sana,